Naomba tukae. Naomba kila mtu apate mahala pa kukaa na akae. Lakini kama desturi yangu, napenda kufurahi nikijua watu wote wananisikia vizuri. Sasa nianze na kule bondeni. Bondeni kule, kama mnanisikia vizuri, amen. Bondeni, amen. Vizuri. Sasa naamini kweli mnanisikia vizuri. Chini ya gorofa. Sasa si chini ya gorofa kule. Chini ya gorofa, amen. Juu ya gorofa, amen. Nje mpaka barabarani, mpaka walio ndani ya daladala kama unapita, amen. Katikati hapa pote, amen. Vizuri. Asante sana. Somo langu la leo liko rahisi tu, naitaka nyota yangu. Liko rahisi tu. Mwambie mwenzako, sasa naitaka nyota yangu. Vizuri. Ninaomba unisaidie kwa makini sana kwa dakika chache hizi. Kuna wale ambao wamekuja kwa ajili ya kusikiliza neno la Bwana na kuna wale ambao nao wametumwa kamsikilizeni. Hata uliyetumwa na wewe utaambulia kitu, si ndio eh? Zamani walikuwa wanakuja watu hapa, wanakuja tumpeleleze Gwajima, tumsikilize atasemaje. Wanakaa mwezi mmoja, tatizo likawa wanageuka wanakuwa washirika, wakawa hawapeleki habari tena. Kwa hiyo sasa wa sasa hivi wanakuja kwa siku moja. Anakuja Jumapili kama wewe, kama yule pale kaja leo, kesho tena ataletwa mwingine, kila siku mtu tofauti. Lakini hata leo naweza kukubadilisha usipeleke tena taarifa ulizokuja kuchukua kwa jina la Yesu. Mgeukie mwenzako mwambie utabadilishwa. Hataki kusema, asiposema ndiyo yeye, unaelewa eh? Unajua hapa hata kama ukija kupeleleza, ili upelelezi wako uwe mzuri na wewe uwekti kana kwamba nawe unapiga majeshi. Usipofanya hivi, usipopiga majeshi, usipoomba, wanajua kaja kumuona mshenga. Sasa naitaka nyota yangu. Nielezee kwanza, kila nikifundisha habari za nyota, nimeanza muda mrefu sasa, kama miaka 10 hivi, nimeona somo hili la nyota limeanza kuenea Tanzania, hata wengine pia na wao wanaanza kudaka na kufundisha. Nafurahi nikiona hivyo. Lakini hebu nisikilize kwa makini sana sasa. Ni kitu gani hicho ambacho kinaitwa nyota? Mtu unasema sasa naitaka nyota yangu. Ni kitu gani hicho ambacho kinaitwa nyota? Unisikilize vizuri kwa makini sana. Lakini kabla sijasema hiyo nyota, ni kuonyeshe mambo fulani fulani ambayo yataniongoza sasa kwenye kuonyesha kwamba kuna nyota ya mtu. Hebu tuanze wote kwa pamoja, nianze kujenga kesi ambayo itanipeleka kwenye kukufanya wewe uelewe nini maana ya nyota. Mwenye vyombo, hapo ulipokuwa palikuwa pazuri tu, usiwe na wasi na sauti yangu, huwa inaongezeka kwa kadiri muda unavyokwenda. Imesetiwa hivyo na yeye asetie. Kwenye Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa 2. Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa 2. Ninaomba ili niende vizuri nianzie mstari wa kwanza. Kumbuka somo langu linasema sasa nataka nyota yangu. Hebu sema sasa nataka nyota yangu. Somo hilo linamaanisha kwamba ina maana kuna wakati ulikuwa kama unaidai kwa rehema rehema hivi, kuna wakati ulikuwa unaidai kwa huruma hivi, kwa sababu ulikuwa hujajua madhara yake. Sasa somo linasema sasa nataka nyota yangu, maana yake umeelewa nini kinaendelea. Mathayo sura ya Pili kuanzia mstari wa kwanza. Hebu tuangalie wote kwa pamoja. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki. Hilo neno andika, mamajusi wa mashariki. Sema mamajusi wa mashariki. Liweke kwenye mabano. Kama una Biblia yako basi lipigie mstari mamajusi wa mashariki. Kama unaweza kulizungushia mamajusi wa mashariki. Wakati nikiwa kwenye dini mimi, mamajusi wa mashariki tulikuwa tunawaza sijui ni kina nani hawa, lakini mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki. Ninaomba hilo neno tuliiona nyota yake mashariki, na lenyewe uliweke ndani ya duara. Tuliiona nyota yake mashariki, tuliiona nyota yake mashariki. Nimekwambia uyapigie mstari maneno mawili, mamajusi wa mashariki na tuliiona nyota yake mashariki. Tuliiona nyota yake mashariki. Kumbuka hawa wanatoka mashariki na nyota wameiona mashariki. Sema mamajusi wa mashariki wakifika wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa? Tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Unaona, wamekuja kumsujudia kwa sababu nyota yake imeonekana. Na mimi naamuru leo nyota yake ionekane ili watu wakusujudie kwa jina la Yesu. Lakini mstari wa 9 ndio hasa na wenyewe uone. Nao waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia. Tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali pale alipokuwepo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamake, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Nataka kujenga kesi hapa. Hawa mamajusi wa mashariki, utaona kwenye Biblia ya Kiingereza wanaitwa magi. Limetumika neno magi, M-A-G-I, magi. Hilo neno magi ndilo hilo neno linaitwa magicians, yani waganga wa kienyeji au wachawi. Lakini utaona Biblia nyingine inawaita astrologers. Astrologers kwa maana kwamba wataalamu wa nyota. Lile neno astrologers limetumika kwenye ulimwengu wa kitaalamu. Bahati nzuri nimewahi kuwa mimi California. California, ukifika California, kuna mji mmoja unaitwa LA, Los Angeles. Ndani ya Los Angeles kuna mahala fulani ambapo ni Hollywood. Hollywood kuna periscope kubwa kuliko zote ya Marekani ambayo inaweza kuliona anga. Ukiweka hiyo periscope unaweza kuangalia anga na ukaona anga lote na nyota zake na sayari zake. Kwa hiyo hicho chombo kinaitwa periscope. Muda huu ambao tunasema ni karne ya kwanza, kulikuwa hakuna chombo cha kisayansi chenye uwezo wa kutumika kuliangalia anga na kuangalia sayari. Kwa hiyo hawa utakapowaona wanaitwa astrologers kwa maana ya Kiingereza, haimaanishi ni wataalamu wa kisayansi wa kuangalia anga kwa kutumia periscope, kwa sababu periscope wakati ule ilikuwa haijavumbuliwa. Ndiyo maana kwenye Biblia ya Kiingereza inatumia maneno mawili, mahala fulani inatumia magi kwa maana ya wachawi, mahala fulani inatumia magicians kwa maana ya waganga, mahala fulani inatumia astrologers, ili kukupa muda uelewe vizuri. Lakini hasa hawa wanaitwa magicians, wachawi, waganga. Ndiyo maana utaona kama una NIV version itakuonyesha magi, magicians na wachawi. Hawa wachawi walikuwa wanakaa mashariki. Hebu sema mashariki. Nielezee kidogo ulimwengu wa kale. Ulimwengu wa kale, Yesu alizaliwa mashariki ya kati katika nchi ya Israeli, ambayo kutoka hapa na ndege kwenda Tel Aviv ni masaa 7 au masaa 8. Alizaliwa. Sasa hapo mashariki ya kati, Biblia inasema walikuwepo watu wengine wachawi ambao kwa Kiswahili wanaitwa mamajusi wa mashariki. Wachawi walikuwa wanakaa wao mashariki ya mbali. Ingekuwa leo tungesema ni Japani, ni Korea ya Kusini, tungesema ni China, wanakaa mbali.
Kwa hiyo hapa ni Mashariki ya Kati katika nchi ya Israeli historically, lakini kule Far East, mashariki ya mbali, Japan, Korea ya Kusini, Korea ya Kaskazini, China, Mongolia na huko nchi hizo zote walikuwa wanakaa wachawi ambao wao wanajua kuangalia matukio kwa kutumia nyota. Sasa hawa wachawi basically walikuwa wanamwangalia mtu kwa kutumia nyota. Sasa walikuwa na shughuli zao za kawaida. Siku moja walipokuwa wanaangalia kwenye ulimwengu wao wa kuangalia nyota za watu, wakaiona nyota moja. Hiyo nyota walipoiona wakaanza kuifuata. Wakaifuata kutokea mbali, mashariki ya mbali, wakaifuata, wakaifuata, wakaifuata. Bila shaka walianza muda mrefu, kwa sababu wakati ule si injini ya diesel wala injini ya petroli iliyokuwa imevumbuliwa bado. Wale mnaosoma historia vizuri mnafahamu wafanyabiashara waliokuwa wanatoka mashariki ya kati kuja mwambao wa Bagamoyo pamoja na Zanzibar na Pemba, walikuwa wanasafiri kwa upepo unaitwa monsoon. Upepo aina ya monsoon ulikuwa ni upepo ambao miezi 6 unavuma kuelekea hivi, alafu miezi 6 mingine unavuma kuelekea hivi. Unaweza kuona ambavyo kutoka mashariki tu ya kati kuja hapa watu walikuwa wanachukua miezi 6 kuja na miezi 6 kwenda kwa vyombo vya matanga ya baharini. Sasa ikiwa kutokea mashariki ya kati walikuwa wanachukua miezi 6 kuja na miezi 6 kwenda, na kwa ndege kwenda mashariki ya kati ni masaa 8 tu mpaka 7. Lakini kutoka mashariki ya kati kwa maana ya Tel Aviv ukienda mpaka Tokyo au ukienda mpaka Seoul Korea ya Kusini au ukaenda mpaka Beijing ni masaa 12 mpaka masaa 13. Ina maana ni zaidi ya mwaka mzima. Na kujengea hiyo hoja uone kwamba hawa mamajusi wa mashariki walipokuwa wanaangalia nyota wakaiona nyota ile pale. Sikiliza vizuri. Wakaiona nyota ile pale, wakaanza kuifuata. Wanaifuata, wanaifuata. Kutoka mahala pale tunaanza kujenga hoja kwamba nyota ya mtu inaweza kufuatwa. Tunajenga hoja ya awali, nyota ya mtu inaweza kufuatwa. Hebu sema nyota ya mtu inaweza kufuatwa. Lakini kabla hatujajenga hoja hiyo, kuna hoja nyingine kabla ya hiyo. Inatakiwa iwe kwamba nyota ya mtu inaweza kuonekana. Kuna za wengine zinaonekana, zingine hata hazionekani. Kwa hiyo isiyoonekana hata kufuatwa haifuatwi. Kuna nyota za watu wengine zimefichwa kiasi kwamba hata kuonekana hazionekani. Nyota ya mtu isipoonekana, haijalishi kazini utafanya kazi vizuri namna gani, kazi haionekani. Haijalishi biashara utafanya biashara namna gani, biashara haionekani. Haijalishi utatumwa kuja kumpeleza Gwajima kwa namna gani na ukaleta mafaili mazuri, nimemwona leo, kazi yako haitaonekana. Kwa nini? Nyota isipoonekana mtu haonekani. Hebu rudia tena, nyota isipoonekana mtu haonekani. Rudia tena, nyota isipoonekana mtu haonekani. Kwa hiyo nyota ya mtu isipoonekana, biashara yake haionekani. Nyota ya mtu isipoonekana, uso wake mbele za watu hauonekani. Nyota ya mtu isipoonekana, masomo yake hayaonekani, elimu yake haionekani, ubinti wake hauonekani, utendakazi wake mzuri hauonekani, wizarani, Ikulu, barazani, bungeni, wapi? Kwa kuwa nyota haionekani, hauonekani. Hebu muulize mwenzako, je, unaonekana? Mwambie tuliza moyo, uko kwenye nyumba ya mshauri wa ajabu. Kwa hiyo tunaanza kuona some facts kwamba huko chini kuna nini jamani? Huko nyumba ya mshauri wa ajabu. Huko chini, hebu nisikie makofi. Ningekuwa mshirika ningekuwa nakaa kule, bahati mbaya tu ningekuwa nakaa kule kule, bahati mbaya tu. Unatamani kwenda kule eh? Kwa hiyo tunaona facts kwanza, kumbe wakaiona nyota, alafu cha pili wakasema wakaifuata. Kumbe nyota inaweza kufuatwa, nyota ya mtu inaweza kufuatwa, nyota yako inaweza kufuatwa. Sikiliza, Inaweza kufuatwa kwa uzuri au inaweza kufuatwa kwa ubaya. Unaona hawa walivyofuata nyota ya Yesu, mwisho wake waliishia kutoa nini? Manemane, uvumba na dhahabu. Unaona, kumbe nyota ya mtu inaweza kufuatwa, alafu wakifika watu wanatoa manemane, uvumba na dhahabu. Unaelewa? Cha tatu ambacho ni vizuri kujua, nyota ya mtu inaweza kufichwa. Unagundua vizuri wale waliokuwa wanaifuata nyota walipofika katika nchi ya Israeli nyota ikapotea. Ikabidi waende wakaulize kwa mtu, sema Bwana, hivi yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki. Imepotea. Wametoka nayo nyota ile, wanaifuata hiyo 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 nyota ya binti huyo anatakiwa olewe, nyota ya baba huyo anatakiwa kuanza kampuni, nyota ya mama huyo anatakiwa kuwa mbunge wa viti maalum, nyota ya dada huyo wanaifuata. Ikafika mahali fulani pia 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 ikapotea. Watu walikuwa wanampenda wanamuita mheshimiwa, wanampenda wanamuita dada, wanampenda hawampendi tena.